Na mwalimu, unaweza mkufunzi, unaweza kutusaidia kidogo tuone namna gani darasa lako unaliendesha, mbwa wako anawezaje kukutii, tukaona kidogo jinsi ambavyo mbwa anafanyishwa mazoezi.
Sawa sawa.
Asante. Mkufunzi, huyu mbwa anaitwa nani?
Huyu kwa jina lake la kawaida kama ambavyo mimi naitwa Milton, huyu anaitwa Achilles.
Achilles.
Ehe, lakini kwa breed huyu ni American Bully. American Bully, ehe, American Bully ambao ni mbwa wakorofi sana. Ehe, sasa ni mbwa ambaye ukifundisha aking'ata, kama umewahi kuona video nyingi waking'ata wanaua watu nini, huyu ndo wale design hizo. Lakini huyu sasa yuko darasani amefundishwa, ina maana kama aking'ata ukimwambia achia na achia, anaelewa. Lakini pia tumeona pale kuna maji, hana muda nayo. Sasa kwenye mazoezi kama tulivyoongelea hapo nyuma, tutakapomfanyisha mazoezi atakuwa na haja ya kupata maji, ataenda kuyanywa yale maji kwa wingi wake.
Ndio.
Sasa maji yana faida mwilini, kwa hiyo atamjenga. Lakini kwa sababu gani? Kafanya mazoezi. Ila sasa hivi yako pale anayaona, wala haendi kuyafuata. Ili tukifanya mazoezi muda fulani atachoka, atachoka, akifika ndani ni kulala tu.
Tiba nzuri sana hata kwa akili.
E, ya, ehe, ya. Okay, sasa hapa kwa mfano Achilles nachukua labda attention yake, nimetumia toy, kitu ambacho hata mtu anaweza akitengeneza nyumbani kwake na mbwa akasikiliza. Sasa kama hapa mbwa anasikiliza akitegemea nitampa zawadi ya hii down, kaenda akijua kwamba kuna kitu utapata. Sit. Good. High five. No. Good. So kafikiri hapo. High five. Good.
Wow.
Out. No. No. Good. Down. Down. Sasa unaona meno kama haya mbwa anavong'ata hivi. Sasa akimng'ata mtu haachii, kama hana training tatizo, so itaongeza vifo na kadhalika. Lakini huyu nikimwambia achia na achia. No. Hey. Out. Sit. Sit. Good. So kitu kingine, mbwa akishakuwa hivi katengenezwa hivi, anaweza akacheza na mtu wote. Yaani unashika wala tudili na wewe, ungekimbiza sababu atakachokifuata ni hichi. Umeona? Hichi. Au unaweza ukaselect mtu wote kule nje ambaye ni muolo wa mbwa au nini, akaja anafanya hivi. Good. Umeona hadi anachimbika.
Wow.
Ya faida nusu.
Sasa
Sasa hapa ni mbwa wangu, ila mimi nakula zoezi na yeye anakula zoezi. Out. Out. No. No. Good. No.
Good. Unacheza naye akichoka kabisa anaenda kunywa maji.
Kwa hiyo mkufunzi, huyu mbwa anakuwa na uwezo wa kusikia tu sauti yako unavyompa command, au mtu yoyote anaweza akampa command?
Sasa ni mtu wowote, lakini haya amezoea naye aelewe neno la katazo. Kwa mfano kuna wengine wanatumia hey, kuna mwingine anatumia out, kuna mwingine anatumia no. Sasa kwa sababu ni mbwa wa client, sisi tunajaribu kupitia kwenye maneno yote haya, lakini kuna mwingine ajui hayo maneno, atasema acha acha acha. Umeona? Sasa ukishajua hayo maneno ukimwambia, na lazima muanze kwanza, akutii mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. So lazima na wewe pia uingie darasani jinsi ya kumtawala.
Utawala.
Alafu baada ya hapo unaendelea, kwa sababu mbwa haombwi, mbwa anaamriwa. Sasa unaweza kumwambia hivi out out, kama unamuomba hatoachia, lakini command itoke moyoni, achia, sio muombe. Ukimuomba utakesha, kama ilivyokuwa kwenye mapepo. Pepo naomba utoke. Sasa itakuwa
Naliombea kufunzi.
lakini pepo toka, ataondoka.
Naona hata mbwa amesikia sasa.
Sasa iko hivyo.
Na hii lugha unayotumia no, hey, ni lugha ambayo wakufunzi wote wa mbwa wanaitumia, au unaweza ukatumia lugha mbadala, au ninaweza nikatumia alama na mbwa akanielewa?
No. Kwenye hizi ni kwamba hii lugha walimu wengi so kuna lugha ambazo tunazitumia hizo hapo, kama mfano out, a, ambazo walimu tumekubaliana kwamba hizi tutazitumia, lakini kwenye kufundisha mara nyingi tunapenda kutumia lugha za pili kwenye kuzitumia, sio za kwanza.
Okay.
Japo wengine wapo wanatumia za kwanza. Kwa nini tunatumia lugha ya pili? Tunatumia lugha ya pili kwa mfano mimi hapa Mtanzania, mbwa wangu anaelewa vizuri sana, kwa sababu the more you practice the more your dog will be obedient. Sasa nimepractice sana mbwa wangu kiasi cha kwamba nikimwambia njoo anakuja. So kwa wakati huu naweza nikasema labda kwa mfano labda Jafari njoo, kashangaa kaja mbwa, na kama ninaishi naye ndani, yule mbwa atapata tabu, kwa sababu kuna kitu anakuwa anakitazamia kwako. Umeniambia nije, anakaa afu umwambie chochote. Kumbe mimi sijakwambia njoo wewe, nimwambie Jafari. Lakini tukisema come, Jafari tumwambie come. Sasa inakuwa nyingi ya mbwa. Kwa hiyo tunatumia lugha za pili.
Aha. Na pia ulivyomuita huyu mbwa mara ya kwanza kabisa kabla haujaanza kumtrain, ulimuita jina lake na akasikia kwamba ninaweza nikawa na mbwa watatu hapa ambao mmoja ni Jafari, mmoja ni fulani na fulani, na nikaita akatoka yule ambaye nimemaanisha.
Yeah, inawezekana.
Unawezaje kumuingizia mbwa kwamba hili ndo jina lako?
Okay. Mbwa kwa kujua hivyo ni kwamba mara nyingi nitakapokuwa namuita namwambia labda Achilles, ni kwenye mazoezi mengi natumia hiyo. Mwisho wa siku anakuja kusikia kwamba ili Achilles ni la kwangu. Sasa lazima tunawatenga mbwa kama ni wako wengi. Huyu ana training yake, jina hili atakuwa analitumia. Huyu ana training yake, jina hili atakuwa analitumia. Lakini usipo categorize hivyo hapo wanakaa pamoja, watakuwa confused.
Okay.
Kwa hiyo ni lazima wawe uwajulishe huyu jina lake liko hivi, anapofanya mambo yote anayofanya ya msingi muite yeye. Kama mimi sasa hivi nikitaka nimuite mtu wote hapa nitamuita kwa jina lake, japokuwa nikimwambia njoo atakuja.
Kweli kabisa.
So hata hawa kwa mfano nitamwambia labda aache, nitamwambia Achilles acha, atajua ni yeye kamba.
Acha.
So mbwa mwingine hatojisikia vibaya, lakini unapoongea kwa ukali, mbwa mwingine ambaye hahusiki akisikia jina lake limetajwa au halijatajwa, naye ananywea. Lakini unapomtaja mbwa fulani anajua hii mimi hainihusu, kataja mbwa fulani. Yaani mbwa wanatuelewa kuliko sisi tunavyoelewa.
Hadi hisia wana.
Yeah, wanaelewa.
Kwa hiyo mkufunzi, tumeona pale kwamba kunaweza kukawa na mazoezi ambayo yanamjenga taya, yanamjenga misuli, lakini hapa ulivyomkimbiza tumeona vitu vingi kwamba hayo ndio mazoezi ambayo yanamjenga taya na misuli, au kuna mazoezi special ambayo yanampa misuli, kwa sababu kweli mbwa amejaa, yuko vizuri na aking'ata kweli anashikilia.
Yeah.
Actually hayo ni moja kati ya mazoezi. Yako mazoezi mengi, lakini hili zoezi tunalitaga tug of war. Kwa hiyo hii ni toy ambayo ni ya kutengeneza baada ya kuharibika. Kama ukiona kila kitu kimetengenezwa. Lakini anapong'ata ana hold, umeona mpaka nikining'inia naye sasa akining'inia, ina maana hii inazidi kumsaidia kwenye uwezo wa taya, uwezo wa kung'ata.
Ananing'inia.
Kwa hiyo aking'ata, mwizi akiingia hatoishia kwenye kung'ata nguo tu, atachana mifupa.
Atamkamata.
Kwa hiyo akikamata amekamata kweli, kwa sababu ni mbwa anafanya mazoezi. So lakini hata ukimwangalia bodi yake ana misuli. So huyu ni bado ni mdogo. Kadri anavyofanya mazoezi na kufanyisha mara kwa mara ndivyo anavyozidi kuwa na misuli mikubwa, taya inazidi kuwa strong, mifupa inakuwa strong. Hata kuna viruko ambavyo huyu anaruka, akiruka mbwa ambaye afanyage mazoezi anavunja miguu. Lakini huyu anaweza karuka pasipo kuvunja miguu kwa sababu tayari anafanya mazoezi, mifupa yake iko strong.
Iko strong.
Yeah, kama. Unaona kama hivyo?
Wow.
Sasa hii na mazoezi yake inakuwa nanili taya yake inakuwa strong zaidi.
Mkufunzi, kwa hiyo huyu mbwa amekuwa kwenye mafunzo kwa muda gani sasa?
Huyu mbwa no. X. No. No. Sit. Down. No. Down. Good.
Wow.
Sit. Good. Down. Good. Okay, so kwa huyu mbwa, kwa umri wake huyu ana miezi 7 sasa hivi.
Ndio. Umri wa mazoezi au umri wa mbwa?
Umri wa mbwa. Ina maana miezi 7 sasa hivi anaelekea kama 8, lakini bado ni puppy, sio mkubwa.
Wow. Wow.
Na kwenye umri, kwenye mazoezi yake amefanya mazoezi kwa muda gani? Amefanya mazoezi kwa muda wa miezi 3.
Amefanya mazoezi kwa muda wa miezi 3 tu.
Kwa miezi 3 tu. Ina maana huyu hata darasa lake nitafundisha kwa muda wa miezi 3 tu ndio alifundisha.
Kwa kutoka hapo kunakuwa labda na kuna kuaga na utofauti wa mazoezi labda kwa puppies, kwamba kuanzia labda umri huu mpaka umri huu mazoezi mengine, akifika umri huu mpaka umri huu anakuwa na mazoezi mengine, au ni yote kwa mbwa wa umri sawa?
Okay. Kama huyu hapa ni kwa sababu ni mbwa wa client alimleta. So alivyomleta kwenye training alilipia miezi 3.
Sawa.
Kwa baada ya kulipia miezi 3 inayofuatia hapa sisi tunafanya hostel pia. Kama mtu mazingira ya kwake yaruhusu kukaa na mbwa, so anaweza kumleta mbwa akaa hostel. So iliyobakia huyu mbwa kukaa hapa ni anakaa hostel.
Hostel. Wow.
Bado anaendelea na, lakini kunywa atakunywa. Juaje kwamba anakunywa kwa spidi kubwa kwa sababu amebana energy.
Kwa hiyo mkufunzi, kwa aina hii ya mbwa, kiwango chake cha ukuaji au mwili muonekano unakuwa umeishia hapo, kwamba hata akiendelea umri miaka 4 5 atakuwa hivyo, au anaendelea kuongezeka kwa mwili?
Kwa kama hawa kwenye American Bully kuna aina kadhaa za American Bully. Kama hawa hapa ni pocket. Alafu kuna XXL. XXL wanakuwa ni American Bully hao, ila wanakuwa wakubwa zaidi.
Urefu. Ila huyu kama kurefuka atarefuka kidogo, sababu ni tunamhesabia puppy mpaka anafikisha miezi 17. Miezi 18 kuendelea ndio anakuwa adult. Na hata katika ukuaji ana stop, anabakia tu kutanuka.
Okay.
Lakini huyu ataendelea kurefuka kidogo na kutanuka kutokana na lishe utakayokuwa unampatia na mazoezi.
Kwa hiyo
Kwa sababu usipompatia lishe vizuri anaweza kadumaa. So mwingine aliyedumaa anaweza kaishia hapo. Lakini kama anakula vizuri, anafanya mazoezi, ataongezeka kiasi. Ila sema hatakuwa mkubwa sana kama American Bull XXL.
Kwa hiyo baada ya miezi 18 tunategemea huyu mbwa ataendelea tu kujaa misuli na kunenepa.
Na kulenga na kurefuka kidogo tu, lakini sio sana, kwa sababu hawa pocket huwa hawawagi warefu sana.
Okay. Sasa tutakwenda kutizama darasa la social na kuangalia jinsi ambavyo mbwa wanaweza kuchangamana na mbwa wenzao, wanaweza kukaa pamoja pamoja na kucheza pamoja na mbwa wengine. Karibu sana, ungana nasi na Acuris katika darasa letu la social. Karibu sana mwana wa Mungu.
Of God is moving this place. The Holy Spirit is moving in this place. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of rivers of anointing, an overflow.